Matukio ya motomoto, trending habari na kila kitu cha motomoto kutoka vipande vyote, subscribe hapa.
Dada wa taifa Mange Kimambi ameweza kuanika Paula Kajala na mama yake. Amewanika kwa sababu hapo nyuma aliwahi kufunguka mengi kuwahusu wao, lakini wakajaribu kwa namna kadha wa kadha kuyaficha yote ambayo yalikuwa yanaendelea kwenye maisha yao. Sasa actually kakaa mwenyewe kafikiria na akaona isiwe tabu, acha niwape za uso, na limewafika haswa hasa kwa sababu watu wengi wameweza kutia komenti wakayatiririka ya kutosha tu kwenye hii ishu ambayo Mange Kimambi ameibua. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameshare kipicha cha Mdori kama unavyoona hapo, na kisha kuweza kuambatanisha na caption akisema, hivi nani anakumbuka siku ambayo nilitangaza hapa Instagram kuwa Paula hasomi huko Uturuki? Anauliza Mange Kimambi akitukumbusha ile sakata la Paula kusoma Uturuki ambalo mama yake alikataa na akadai anasoma, akaleta evidence za kutosha kumuumbua Mange. Hakuishia hapo, Mange akaendelea kusema akisema, nilichambwa nikaambiwa mie muongo, mama mtu akatoa evidence kama zote kuwa mwanaye anasoma. Mama mtu alinichamba mpaka akaniita kunguru mweusi, mpaka ID za shule na mabarua ya shule mama mtu aliposti. Yani Kajala alimwaga evidence kama zote. Halafu yule msenge wa WCB Wasafi ndo akaposti mpaka video za Paula akiwa darasani akasema anasomea udaktari. Hivi ilichukua miezi mingapi toka nitoe tangazo la Paula kurudi Tanzania? Halafu hapa msamaha hawajaniomba mpaka leo, sijapenda. Sasa Mange anasema anamtaka Paula na mama yake wamuombe msamaha kwa sababu walijaribu kuficha ukweli, lakini yeye aliuanika hadharani akidai Paula hasomi Uturuki na kwamba yupo kule kwa sababu ya aibu ambayo aliipata baada ya Sonia mtoto wa Mona Lisa kwenda zake kusoma huko. So akajisikia vibaya na akawa analia sana, ikabidi mama yake ampe furaha kwa kumpeleka huko. Alipangiwa apartment akawa anaishi huko na alizunguka hapa na pale. Muda wa kuishi kwenye apartment ulipoisha akarejea Tanzania, lakini pia akaomba mtaji kwa Harmonize. Of course walimtumia vizuri Harmonize, tuseme tu alitumika hasa kwa sababu alifungua duka la Paula na sasa wanatamba nalo mjini, japo hawapo tena kwenye maisha ya Harmonize, lakini bado stori za mengi walioyafanya zimeendelea kutake round kwenye mitandao ya kijamii na zinaongelewa sana. Of course pia labda hii ni moja ya sababu ambayo ilimfanya hata Rayvanny akaamua kuchomoa betli kwa Paula na kuyaanza maisha na watu wengine. Itakuwaje? Kiufupi kwa sasa sifahamu, ila tu nikuhakikishie mpenzi mtizamaji, nikijua kuna jambo lolote jipya limetokea nitakachokifanya kwa haraka sana nitarudi hapa kuja kukujuza. Pia wewe uliyetenga muda wako kupita hapa kunifuatilia mimi, ili uwe wa kwanza kuyafahamu yote, tafadhali chagua Magic World TV, subscribe, like, comment, tafadhali pia share na wengine waje kujumuika. Kwa sasa sina la ziada, kwa heri.